Ni Kakwale TV.
Naam, mtazamaji wa Kakwale TV, kama unavyoona hapa niko na mwalimu ambaye ni miongoni mwa waandalizi wa shughuli yetu hii ya leo ya Bonanza ambalo limeandaliwa na Sumbawanga Veteran wakishirikiana na mneki wa mkoa huu wa Rukwa ndugu Sultani Saleh Seif. Kama unavyoona nyuma yangu sasa ni kipindi cha mapumziko. Nadhani baada ya kipindi hiki watakuwa tena wao wenyewe wanaingia kushindana na timu kutoka pale Majengo. Labda atuambie katika hali tu ya kawaida ya kimtazamo, ni nini ambacho kiliwasukuma wao kuandaa mashindano haya na lengo wao wanakitafuta nini kwa vijana wa wilaya hii ya Sumbawanga hususan mkoa wa Rukwa? Mwalimu, shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Habari ya uzima.
Salama, kwema?
Hongera na maandalizi.
Tunashukuru.
Labda kwa haraka haraka zaidi, kwa sababu mnaenda kujiandaa kwa ajili ya kuingia uwanjani, ni nini hasa ambacho kiliwasukuma nyinyi kuandaa mashindano haya kwa kukutanisha vijana ili kufanya mechi hizi za kirafiki?
Kwanza kusudio namba moja, tumekuwa na tabia hii mara kwa mara ya kufanya bonanza kama hizi kwa nyakati tofauti tofauti. Lakini kusudio kubwa ni kuwafanya wanamichezo kwa ujumla kuwa pamoja, kuja kufurahi, kuenjoy pamoja, hasa hususan ukizingatia sasa hivi kuna tukio liko mbele yetu ambalo limeanza toka siku ya Alhamisi ambayo ni siku ya Pasaka. Kwa hiyo tumeona pia tuwakusanya wanamichezo, tuwe pamoja, tufurahi pamoja. Michezo ni sehemu ya kufurahi na ni sehemu ya kusherehekea sikukuu hiyo. Badala ya watu kwenda kunywa pombe na kwenda kwenye mambo matukio mengine ya ajabu ajabu, tumeona basi tuwakusanye vijana kuja katika eneo kama hili kwa ajili ya kwanza kujenga afya, kujenga mahusiano, kufurahi pamoja, kuimarisha afya zetu. Lakini pia michezo kama tunavyofahamu, michezo ni ajira sasa hivi. Wapo vijana ambao sasa hizi ndio wanaibukia, na ndio maana bonanza letu ukiliangalia limehusanisha watu wazima kidogo ambao ni employed, ambao wana ajira, wapo watu ambao bado ni wanafunzi wanasoma, wako mashuleni, wapo wengine walishamaliza kusoma lakini bado wana vipaji vya kucheza mpira. Kwa hiyo ni sehemu pia ya kufanya maandalizi yao wanapoelekea kwenye kutafuta njia sahihi za kwenda kucheza mpira. Kwa hiyo tunaona badala ya kukaa tu wawe idle, tuwa keep busy, waje hapa tuungane pamoja, tushirikiane kama familia ya wanamichezo, basi tunakuwa eneo kama hili na ndio sehemu husika kwa sisi.
Okay. Ukiwa kama mwalimu wa michezo kwa muda mrefu zaidi, tunaona vijana wengi wameshakusanyika hapa, lakini pia tunaona hamasa mlioifanya, lakini bado hatuoni mwamko wa vijana wa mkoa wa Rukwa hususan ni wilaya ya Sumbawanga ambapo uwanja huu upo. Wewe unadhani shida ni nini kwa mwamko wa vijana, labda hawajahamasika kwenye swala la kimichezo au shida iko wapi kwa upande wako?
Mpira sasa hivi umebadilika na tunasema modern football sasa hivi imekuwepo, mpira wa kisasa. Mpira sasa hivi ni ajira. Mpira sasa hivi sio swala la kusema kwamba unacheza tu kwa maana ya burudani. Ni kweli huko upande wa burudani tu kama kujifurahisha, kama mazoezi kwa afya, lakini kwa sehemu kubwa sasa hizi umekuwa ni ajira. Sasa kwa sababu ni ajira na mpira sasa hivi umewekewa misingi na taratibu za kucheza. Hatuchezi tu kama zamani unaibuka tu from nowhere unatakiwa ukacheze mpira. Ndio maana swala la mwamko wa wanamichezo au vijana hapa Sumbawanga unakuwa chini kwa sababu wao wenyewe kwanza hawajaamua bado. Hawajaamua kutaka kucheza mpira na hawajatambua kama mpira ni ajira. Ni sehemu ya ajira. Wanaamini kwamba ajira ni kubeti. Wanaamini kwamba ajira inawezekana labda mpaka usome uombe serikalini wapi. Sasa kunapokuwa na nafasi finyu maeneo fulani, lazima uwe na option na zina njia mbadala. Uwe na option B. Yaani usikalie tu kusema nisome niajiriwe. Michezo ni ajira. Tunashawishi na kwa shauri wadau na wanamichezo mbalimbali na hata wawekezaji waje wawekeze kwenye shule za michezo. Tuanzishe kuwazalisha watoto toka huku chini, shule za msingi, sekondari mpaka vyuo. Waanze kufundishwa mpira wakiwa wadogo. Mpira sasa hivi ufundishwi kutokea tu hewani tu huko. Kwa hiyo academy zipatikane, watu wajitoe, waende huko, wapeleke watoto wakasome huko, wale ambao ni vipaji.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.